Mwokozi. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this evening. We glorify your name. We honor you for you are good to us. You have been faithful to us. You have walked through with us, O God. Thank you for this evening. Thank you for your love. Thank you for your care. Thank you, Jehovah God, for watching over us. Thank you for blessing us this evening. Lord, we are grateful and we are expectant to hear from you. Lord, as we are gathered here in your presence, kutana na kila haja ya moyo wetu. Bwana, tunakupenda, tunakutumainia na tunasema ya kwamba hatuna mwingine ila wewe tu Bwana, ambaye uko na uwezo na hakuna Mungu mwingine, utabaki kuwa Mungu. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, si useme amen. Praise the name of the Lord. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unanipokea kutoka, nashukuru Bwana, nasema asante kwa ajili ya kukuona pale na kujua ya kwamba tuko pamoja na unafuatilia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu na akakubariki, wacha Mungu na akakutendee mema katika jina la Yesu Kristo, maana yeye anakujua na anakujali na ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Na sijui kama nimesema majina yangu, nafahamika kama Pastor Mwangi. Nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi ndani ya wokovu. Na jioni ya leo ninakukaribisha mara tena ili tukaweze kuwa na wakati wa kusikia neno la Bwana kama vile amenisaidia jioni ya leo, maana yeye ni Mungu mwema. Huwa tunakutana nawe kila siku ya Jumanne kama leo masaa ya saa 2 na dakika 15 kuelekea hadi saa 3, na pia tunapatana siku ya Sunday morning 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Na kwa hivyo ni vizuri ukanitafute kwa ule wakati ili tukaweze kuwa na nafasi ya kujua mapenzi ya Bwana katika maisha yetu, kama vile amefanya tukaweza kupatana jioni ya leo, ili tukaweze kujua kile amepanga juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na jioni ya leo, bila kupoteza wakati, nataka kuingia katika neno ambalo nimelipatia kichwa "Holding on to what lasts", ama kushikilia kwa kile ambacho hakiwezi kikaisha. Holding on to what lasts. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tunaangalia huu mstari ambao uko katika maandiko uliosemwa na Yesu wakati mmoja akaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 35, akawaambia ya kwamba mbingu na ardhi zaweza kupita, lakini neno langu halitapita kamwe. Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Praise the name of the Lord. Holding on to what last. Na ningetaka kusema hivi jioni ya leo. Huu ni mstari ambao mara nyingi tumeusikia, lakini hatujapata kuelewa ya kwamba kile Yesu alikuwa anakisema hapa ni maneno ambayo yalikuwa na uzito. Akasema ya kwamba mbingu zinaweza zikapita, hata ardhi inaweza ikapita, lakini akasema ya kwamba neno lake haliwezi likapita. Na jioni ya leo tunataka kuangalia ama kushikilia kwa kile ambacho hakiwezi kikaisha. Praise the name of the Lord. And to understand what Jesus is saying to us tonight, ama katika hii maandiko ama katika huu mstari, we need to picture where he was standing, ama alikuwa ananena haya maneno akiwa wapi Na akikusudia nini wakati ule na pia wakati huu tutaweza kuelewa. Na ulikuwa ni wakati ambapo Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wanaitizama ile hekalu ambayo ilikuwa kule Yerusalemu. Na kulingana na ile hekalu ule wakati, mtu ambaye ni Myahudi alikuwa anaangalia ile hekalu na anaona ya kwamba ikiwa kitu kikubwa, kitu ambacho kimejengwa kwa msingi thabiti, kitu ambacho hakiwezi kikaanguka ama hakiwezi kikaondoka, because it was a massive thing. Another thing, it was a beautiful thing. It had been standing there for decades, ama ilikuwa imesimama pale kwa miongo mingi, na kwa hivyo walikuwa wanaangalia, wanashindwa ya kwamba ukitangulia pale utapata ya kwamba Yesu anasema na wao wanawaambia ya kwamba katika mstari wa pili wa kile kitabu cha Mathayo 24, not one stone here will be left on another, everyone will be thrown down. Yesu akawaambia kwamba hakuna jiwe hata moja litabaki juu ya lingine. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati hawa wanafunzi wanaangalia lile jengo, they saw something that could remain there forever. Praise the name of the Lord. And if you asked anyone by that time, what is the one thing in the world that will never fall? They would have pointed to that temple. Maana ilikuwa imejengwa kwa ustadi mkubwa, kwa maarifa makubwa. Lakini Yesu amekuja hapa akasema ya kwamba mbingu na ardhi zinaweza pita. Sasa nataka tuweze kuondoa mtazamo wetu kwa ile hekalu. Uangalie Yesu anaposema ya kwamba mbingu ambayo tunajua ya kwamba iko pale milele na ardhi ambayo tunakanyanga ama tunaishi ndani yake, anasema ya kwamba hizo zinaweza kupita, lakini neno langu halitaweza kupita. Na kwa hivyo my brother, my sister, ni vizuri kushikilia neno la Bwana. Kujua neno la Bwana linasema namna gani, kujua ya kwamba hili neno liko na nguvu. Mtu mmoja aseme amen. Can you imagine wakati wanafunzi wa Yesu waliweza kuambiwa ya kwamba mbingu na ardhi zinaweza zikapita, zinaweza zikaondoka, lakini neno langu litabaki vile. Kama vile nimekuja nikuambie jioni ya leo, ni vizuri kujishikilia neno la Bwana, maana neno la Bwana ni la ukweli. Anachosema hakiwezi kikabadilishwa na mtu. Mwanadamu anaweza akabadilika. Mwanadamu anaweza akabadilisha statement ambayo alikuambia juzi, ama hata alikuambia asubuhi, anaweza geuka, lakini Yesu hawezi akabadilika. Neno la Mungu haliwezi likabadilika. Likisema ya kwamba utabarikiwa, hata wainuke, hata waseme nini, haiwezi ikabadilika. Na kwa hivyo ni vizuri kujishikilia katika hilo neno. Kama mbingu na ardhi zinaweza zikaondoka, ni neno tu la Mungu haliwezi likaondoka. Na unajua wakati Yesu anawaambia haya mambo, alikuwa amekaa katika hii chapter akiwaelezea ya kwamba dunia inaanguka, ya kwamba kutakuwa na vita huku na kule, kutakuwa na migurumo ya ardhi na mafuriko na kila aina ya disaster, watu wakigeukiana wengine kwa wengine. Na alikuwa anawaandaa ya kwamba kama vile nimekuja nikuandae jioni ya leo, ya kwamba life is full of things That look permanent, but really they are not. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie mambo mawili, two kind of things. In verse 35 of this chapter 24 of Matthew, Yesu analeta kitu ambacho ni changamoto ya kwamba mbingu na ardhi zinaweza zikapita, lakini neno langu haliwezi likapita. Praise the name of the Lord. He says there are two kind of things, things that pass away and things that do not pass away. And first of all, he says, heaven and earth will pass away. And I want us to think about that. Jesus is saying that even the sky above us and the ground beneath our feet, the most solid things, the most unchanging things we can imagine, that they have an expiry date. They are not permanent. They are wearing out. Your health passes away. Your job, your 401k job may pass away. Your house may pass away. All these things, they can be gone just in a moment. Even the planet itself, it will not last forever. But he then gives us a good news. But my words will never pass away. And so Jesus is making a bold claim here. He is saying that his words belong to a different category than everything else. He talks and he compares his words with the human promises that are fond of breaking. Mtu anakuambilia kitu leo, kesho anakuruka. Praise the name of the Lord. Kuna mienendo ya kitamaduni ambayo inabadilika ama inafifia. Tuko na mipango mizuri ya hii maisha ambayo inaweza badilika kwa sababu ya jambo moja ama lingine. But whatever Jesus says inasimama, haizeeki na hata iwezi ikakuwa hafifu, and it does not expire. Praise the name of the Lord. And what does this mean to us this evening? Hii sio tu masomo ya wanathiolojia katika huu mstari ambao tumepata jioni ya leo. This is meant to change how we live, how we see things, how we respond to the voice of God. We spend so much energy trying to hold on to things that are passing away. We worry about our money. We worry about our reputation. We find ourselves sometimes getting worried because of our health. Sometimes we get worried because of the relationship we are in. But I want you to listen this evening. Those things, they matter. And God cares about them. But if we make them the foundation of our life, we are building on a sad foundation. And eventually, when storms comes, we will be washed away or we will be swept away. And so Jesus is inviting us To build our lives tonight on something that cannot be shaken. And that is something that cannot be shaken is his word. And you know what he says? When Jesus says, "Your sins are forgiven," that promise does not depend on how good you feel, but it lasts forever. When Jesus says, "I am with you always," that promise doesn't stop being true, even when you lose your job or even when you lose your loved one. That promise still lasts. When Jesus says, "I give you eternal life," that gift is more solid than the ground under your feet. And so we need to cling on the word of God because the word of God will not change. It is the same today, yesterday, and forevermore. Because the Bible says, in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word was God Himself. So, in other words, when we are talking about holding on what lasts, we are talking about holding on to God because He will never change. He will not be seasonal to us. His love is never conditional. He does not value the level of our education, the level of our finances. Yeye anatupokea na anakaa nasi vile tulivyo, maana yeye ni Mungu. Hakuna wakati atabadilika, na kwa hivyo ni vizuri kushikilia katika neno la Mungu, maana haya mambo mengine inaweza ikabadilika. Hata mwimbaji mmoja akasema, wazazi wanaweza kubadilika, hata pasta wako anaweza akabadilika, hata mdosi wako kazini anaweza akabadilika, hata MCA wako anaweza akabadilika, even our president anaweza akabadilika, lakini Yesu ambaye tunamwamini, ambaye tunamtumainia, yeye hawezi akabadilika. Neno lake haliwezi likabadilika. Watu wanaweza wakaandika will kisha baadaye waibadilishe, maana wao ni watu, lakini neno la Mungu ambalo ndio Mungu mwenyewe haliwezi likabadilika, litasimama pale milele na milele. Whatever the word of God says about you is true. When it says you are blessed, no man can overturn that. When it says that you are restored, no woman can change that. It remains that way. And so it is good we hold on to the word of God because it is the only thing that lasts forever. Nimeona watu wakisumbuka sana, nimeona watu wakitembea huku na kule wakitafuta mahali pa kujishikilia. Watu wanatoka wanakimbia kwa nabii huyu, wanaenda kwa nabii yule, wakitafuta mahali pa kujishikilia. Wanatoka kwa huyu aposto, wanaenda kwa yule pasta, wakitafuta mahali pa kujishikilia. Lakini nisikize jioni ya leo, hayo yote ambayo unafanya ni bure. Unamuhitaji Mungu na unahitaji neno la Mungu. My brother Mutungo vocalist, how are you? Wrong time. Unahitaji huyu Mungu akakuonyeshe njia.
Mutungo, unafuatilia Mwalimu Sammy Precious Kawambui, najua unanijua na hilo jina. Karibu sana na uniambie mahali ulipotelea. Ni kweli it is long time ago, lakini bado tuko na tunachapa Injili, maana kuna Yesu kule mbinguni ambaye habadiliki. Watu wa hapa duniani wanaweza wakabadilika, lakini huyu Mungu hawezi akabadilika na neno lake haliwezi likabadilika. Watu wanaweza wakabadilisha vile walikuwa wamepanga kusimama na wewe, lakini kama Mungu ako upande wako, alichosema ni kweli, alichoahidi ni kweli, na kitabaki kuwa kweli katika jina la Yesu Kristo. Mutungo, nunulia mtumishi wa Mungu maji ama soda nawe. Pia upokee baraka ya huku jioni ya leo. So we live in a world that feels very shaky. Ama tunaishi dunia ambayo inayubayuba huku na kule. Ukisikiza news ama ukitizama news ni za kuogofya. Unapata maisha wakati huu inaleta challenges hizi, inaleta changamoto zile, na mambo inaendelea ikibadilika. Things we thought would always be there, suddenly they disappear. Leo hii unatembea na miguu yako miwili. Leo hii uko na afya nzuri, kesho yake unapata mguu umeenda, ama unapata afya yako imedhoofika, hata wewe mwenyewe unashindwa kama ni wewe. Lakini tukijishikilia kwa yule Mungu, tukijishikilia kwa yule Mungu, huko kuna tumaini, huko kuna hope. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuangalia anasema hivi, you don't have to be afraid. The things of this world, they are temporary, but my words, they are forever. Hapo ndio Yesu anasema. Tunasoma mstari ambao ni uko katika kitabu cha Mathayo pale 24 na mstari wa 35, ambayo inasema ya kwamba mbingu zinaweza zikapita. Amen. Mbingu zinaweza zikapita. Haleluya. Na hata dunia inaweza ikapita, lakini Mungu anasema yeye, neno lake haliwezi likabadilika. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nimekuja jioni ya leo nikwambie ya kwamba usijishikilie kwa mambo ambayo ni temporary. Wewe jishikilie kwa kile ambacho alikisema, kisome, kiamini na ukisimamie, kwa maana kila jambo likienda kombo, neno lake litabaki limesimama, na vile vile pia na wewe utabaki ukiwa umesimama. Kwa hivyo hautakuwa na jambo ambalo ni la kuogopa, maana ukijishikilia Mungu, ukimpata huyu Mungu, ukijishikilia katika neno lake na ukilitumainia, mambo yako yataenda vizuri, mambo yako yatasimama vizuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Mungu na kusimama kwa Mungu mwenyewe. Kagema wa Muraya, wakati mambo inabadilika, wakati dunia inabadilika, wakati siasa zinabadilika, kuna Mungu ambaye huwa habadiliki, na pia neno lake haliwezi likabadilika, haliwezi likasema kingine. Kile alichosema kitabaki kuwa kile. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usijipate unakimbia east, west, south, north, ukitafuta kile ambacho utajishikilia. Jishikilie katika neno la Bwana.
Jishikilie kwa Mungu mwenyewe, maana huyu Mungu atabaki kukutetea, atabaki kukupigania, maana yeye ni mwema na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Wacha na tukaweze kuomba. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunasema ni asante jioni ya leo. Tunakuinua Bwana na tunakupenda. Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo, ya kwamba tukajishikilie kwa neno lako ambalo haliwezi likabadilika. Mambo ya hii dunia ni ya kupita, kama vile maandiko inasema, mbingu na dunia zinaweza zikapita, lakini neno lako haliwezi likapita. Bwana, tusaidie kujishikilia katika neno lako, kuamini vile neno lako linavyosema, maana neno lako ni ukweli na neno lako ni wewe mwenyewe. Asante kwa mmoja jioni ya leo ambaye anakutumainia, ambaye ameshikilia neno lako, ambaye anasema Mungu nisaidie, Mungu niponye, Mungu nifanyie, Mungu nifungue, Mungu niokoe, Mungu nikoboe. Wacha Bwana ukafanye kadri na mapenzi yako katika maisha ya watu wako Baba. Naomba Mungu ukaweze kutembelea katika kila haja ya moyo, ukaweze kuishughulikia Bwana, ukaweze Bwana kuwakumbuka wanao katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Bwana na tunakutumainia. Endelea kusimama pamoja nasi, endelea Bwana kutupigania, endelea Bwana kututetea. Wacha Bwana ukabariki kazi ya mikono yetu, ukasimame Bwana na katika kila jambo, hata huduma hii Bwana ukaweze kusimama nayo, ukaweze Bwana kutenda kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana anasema Mungu nikumbuke, Bwana wacha ukamkumbuke. Ambaye anasema Bwana nitendee, wacha Bwana ukamfanyie katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana hata kwa ajili ya kazi ambayo imekuwa mbele yetu. Asante kwa kila mmoja ambaye amepeana. Asante kwa kila mmoja ambaye anapanga kupeana. Wale Bwana wamekuwa wamegojea siku yao ili wakaweze kupeana kwa ajili ya project ambayo imekuwa mbele yetu. Ninakushukuru Bwana na ninaomba ukazidi na kuwaonekania, ukazidi Bwana na kusimama na maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana kile chochote wamepeana na watapeana kikawe mbegu ambayo itazaa mara 30, mara 60 na hata mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Wakumbuke wazazi wetu, wakumbuke na ndugu na dada zetu, wakumbuke tunaoishi pamoja na wao, wakumbuke tunaofanya kazi na wao, wakumbuke ambao tunashiriki katika kanisa lako pamoja, wakumbuke wana Voice of God Online Ministry wote, kila mmoja Bwana, ninatangaza baraka, ninatangaza baraka Bwana, zikaweze kufurika katika maisha ya watu wako Bwana. Hata nami jioni ya leo Bwana, naomba ukakutane na mahitaji yangu kama mtumishi wako, kanisaidie Bwana ninapozidi kukutumikia. Hata kazi ya mikono yangu Bwana kaikumbuke, kaibariki. Hata katika maeneo ninayofanyia kazi Bwana, endelea kunitetea, endelea Bwana kunipa kibali hata kwa wakubwa na wadogo wangu katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Bwana, najikabidhi kwako Bwana, ukatuhifadhi, malaika wako Bwana wakatulinda usiku wote, tukapata usingizi wa amani, ndoto ambazo zimetoka mbinguni. Tunakatana na kila roho ya usumbufu katika usingizi. Tunatangaza amani, tunatangaza amani, tunatangaza amani kama ya watoto wadogo katika jina la Yesu Kristo. Kesho tukiamka Bwana, tusaidie kufanya mapenzi yako na ututumanie na ufungue Bwana malango mapya hata tunapoingia katika mwezi mpya wa April. Bwana, ninaomba Mungu wa Israeli Ukaweze Bwana kututangulia, ukaweze kufungua kila mlango uliofungika katika mwezi huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo Bwana ambalo tulikutumainia ukalitende, wacha Bwana ukasimame na ukaweze kutenda kadiri na mapenzi yako. Asante uliye mwema, nasema ni asante, maana tumekuona na tumekusikia Bwana. Wacha ukasimame Bwana, ukajidhihirisha, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, si useme amen, amen and amen. So may God bless you. May God do you well and continue holding on to the word of God. Maana neno la Mungu meelewa ya kwamba haliwezi likabadilika. Neno la Mungu haliwezi likabadilika. Watu wa hii dunia wanaweza wakabadilika, lakini kuna Mungu ambaye hawezi akabadilika. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumngojea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia pia nataka kuleta matangazo. Ya kwanza ni kwamba huwa tunapatana nawe kila siku ya Jumanne kama leo 8:15 p.m. to 9 p.m. Pia tunapatana siku ya Sunday asubuhi 7:30 a.m. to 8:15 a.m., na tunapata wakati wa kulisikia neno la Bwana na kuomba pamoja. Kwa hivyo Mungu akubariki unapoungana pamoja nami. Again nafahamika kama Pastor Mwangi na ninakupenda wewe ambaye umekuwa mmoja wa kusimama na huduma hii. Mungu akubariki na akutendee mema. Bado nazidi kuwakumbusha ya kwamba huu mwezi ambao unaisha usiku wa leo, tulikuwa na project ambayo tunafanya na tukakuwa na siku ya mchango. Kuna wale walituma wakati ule, kuna wale wamekuwa wakituma, na hata kuna wale ambao wameweka pledge hata saa hii bado nagojea. Na kwa hivyo nataka kukuelezea ya kwamba huu mwezi tunaoingia ndio nitakaweza kwenda kule Nairobi ili nikaweze kutafuta kamera kama vile tuliahidiana. Na kama bado uko pale na ulikuwa umepanga ya kwamba ungetaka kupeana, kama uko tu pale na ulikuwa umepanga na ukaniambia ya kwamba mtumishi wa Bwana, nipatie muda kidogo nijipanga pange. Kwa hivyo bado naomba ukaweze kuharakisha kidogo, maana siku nazo zimekimbia na singetaka niende Nairobi na kuwe kuna kitu kingine nitaacha kule ambacho pengine tungekipata kama ungekuwa umetuma ile ahadi yako. Kwa hivyo naomba ukaweze kushirikiana pamoja nami. Hizo siku kidogo zimebaki hapa kama wiki 2 hivi za April, maana naona after 15th of April nitatafuta nafasi niweze kukimbia kule Nairobi ili nikaweze kufanya 1 2 3 kwa ajili ya huduma hii, na najua ya kwamba Bwana atatubariki. So may God bless you. May God do you well. Shalom, shalom, shalom.